Mshukiwa wa mauaji na wa mpenziwe na mwanawe amewaelekeza maafisa wa polisi katika eneo alikowazika wawili hao huko Mogotio katika kaunti ya Baringo. Tukio hili linajiri mwezi mmoja tu baada ya mshukiwa huyo kukiri kumuua pamoja na kumzika mwanabiashara wa mjini Nakuru katika eneo lilo hilo. Mwanahabari wetu wa mjini Nakuru Ruth Sarmoi na mengi zaidi.
Siku moja baada ya Moses Kipchirchir kuelekeza maafisa wa polisi katika eneo alikozika mwili wa Purity Chebet na mtoto wake wa mwaka moja unusu, polisi leo hii waliandamana na familia kuelekea kwenye eneo la mkasa kufukua miili hiyo. Wanakijiji wa eneo hilo la Tuyobei waliojitokeza walieleza kutamaushwa na matukio haya.
Nilikuwa na shamba ya nyanya. Sasa nikaona kazi yake ni poa, nikamchukua. Alikuwa mzuri, hata ungedhani anaweza kuwa na vituo kama hiyo.
Coincidentally, I realized a child had been buried along the trench which we were supposed to use as for the pipes.
Whatever we have seen today, we've never witnessed before. We cannot even imagine, we will never imagine that such thing can happen within our vicinities.
Familia ya marehemu aliyeuawa akiwa na umri wa miaka 24 walipiga ripoti ya kupotea kwake miezi 6 iliyopita.
Mzee yake hatujaionana, lakini tuwa tunaongea naye kwa simu sana sana. Alikuwa ananiambia huu habari ya huku mzuri, uko wazima eh. Sasa hatujai kutana naye.
Mwili wa Purity ulikuwa umezikwa katika kichaka hiki huku ule wa mtoto wake ukizikwa takriban kilomita 2.5 katika mtaro wa kupitisha mabomba ya maji. Kichakani alikokuwa amezikwa Purity pia kuliwahi kupatikana mwili mwingine wa mwanabiashara wa Nakuru mwezi mmoja uliopita, na mshukiwa wa sasa amekiri kutekeleza mauaji hayo.
Tukifuatilia hapo mwanzo, walikutana 2018, so wakaoana kama bibi na bwana na wakabarikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Ezra. So wakaishi around 2019 mwanzo mwanzo, kaanza kuvurugana tu. Hii mshukiwa akachukua panga na akamkata mama.
Mshukiwa alifungwa baada ya kupatwa na kosa la kumpiga na kumjeruhi mkewe mwaka wa 2019, lakini aliachiliwa mwaka wa 2020 Machi baada ya kusamehewa na rais. Licha ya kuachiliwa huru, wawili hao bado walikuwa wakivurugana nyumbani kwao kabla ya mauaji hayo kufanyika Septemba mwaka huu.
Mama alikuja ndio akamdanganya, akampeleka mahali alimpeleka na akamnyonga, akaenda akazika. Sasa akabaki na mtoto. So pia akaona sasa ataulizwa mama alienda wapi, ikabidi pia anyonge mtoto na azike.
Wakazi wameombwa kushirikiana na polisi kwa kupeana habari ili kuepuka visa kama hivi. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mogotio akisubiri kufikishwa mahakamani. Miili ya wawili hao imepelekwa katika chumba cha maiti cha Nakuru huku polisi wakiendelea na uchunguzi zaidi. Ruth Sarmui, NTV.